Arusha, mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti.
Mlezi wa wasichana katika shule hiyo inayomilikiwa na kanisa la Kilutheri nchini, Bi Gladys Lema, ameeleza kwamba moto huo ulianzia katika swichi kubwa ya umeme, ambapo baada ya kuona moshi unatoka alipiga yowe la kuomba msaada.
Tumepata ajali ya kuunguliwa na bweni la wasichana ambalo lilikuwa na vyumba viwili, kimoja cha form 1, kingine cha form 2, na walikuwa wanalala wanafunzi 50 katika bweni hilo, lakini kwa sasa wanafunzi wako likizo, lakini watafungua shule Jumatatu na vifaa vyao vyote ambavyo waliviacha shuleni vimeungua: magodoro, vitanda, mabegi, masanduku yao vyote vimeungua pamoja na vitabu vyao.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Margaret Bise ameomba jamii kusaidia kurejeshwa kwa huduma katika hali ya kawaida, kwani shule hiyo inatarajiwa kufunguliwa Jumatatu ijayo, huku vifaa mbalimbali vya wanafunzi wapatao 50 na mahali pa kulala pakiwa pameteketezwa.
Tulipoanza kuona moto unatoka sehemu ya main switch, tulijitahidi kupiga yowe. Bahati nzuri wanakijiji wana umoja, walijitokeza wote, tukaanza kuzima ule moto na mabweni mengine ya mbele moto ukaanza kuwaka, lakini tulifanikiwa kuhamisha vyombo vyote vya mabweni ya mbele, lakini bweni la kidato cha kwanza na kidato cha pili viliteketea vyote.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Nkoaranga Bwana Solomon Sarakikia, ambaye kwa kushirikiana na wananchi walidhibiti moto usisambae katika mabweni mengine, ameeleza kwamba serikali ya kijiji itakutana kujadili.
Hakuwepo hata mwanafunzi mmoja. Na sasa kama kijiji tumekaa, nimewasiliana na serikali yangu kuanzia ngazi ya kata, nimemwambia wasiliane na DC ili kesho asubuhi tuweze kufanya hata maandalizi kidogo, ili wale wanafunzi wakija Jumatatu angalau wapate mahali pa kujisitiri mpaka pale ambapo tutakuwa tumetengeneza mahali pa kutosha.
Ni ajali nyingine ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika mabweni ya wanafunzi wa shule sekondari, safari hii ikiwa imetokea katika eneo hili la Nkoaranga nje kidogo ya mji wa Arusha. Nikiripoti kutoka hapa Nkoaranga katika wilaya ya Arumeru, mimi Novatus Makunga wa ITV.